Nikasema watu wanapenda nchi yao kweli hawa. Kwa kweli kilinivuta sana. Sasa kama vile haitoshi, walipoanza sasa kuanza kutoa matokeo, naangalia, nasikiliza. Of course walikuwa wanapiga Kiswana, lakini mimi kazi yangu ilikuwa vile wanavyoandika kwenye TV pale, ndio wanasema, maana pale waandiki Kiswana unaviona kabisa. Kwa tumekwenda hivyo mpaka hatua ile ya mwisho. Wakija wenzangu ambao walikuwa wanatoka, najua demokrasia hizi zinataka vile vile uungwana. Hata nilipomsikia ametoa ile statement nikasema hapana, kama kuna jambo la kujifunza hili ni moja. Anasema amekubali matokeo, ameshuka, amepanda. Baadaye nikaona mna anaeleza mimi nitashiriki hata kwenye nini makabidhiano mazuri na hivi na hivi. Nikasema kama ni nchi ya kukaa hapo naweza kukaa kabisa. Kwa hiyo nimeona nitumie mwanya huu kwa kweli kuipongeza sana serikali ya Botswana na wananchi wake kwa kuendesha uchaguzi mkuu vizuri sana. Maana jamaa nilikuwa nafikiri ni mjini tu, ananipeleka mpaka huko ndani kilomita 50 60. Sehemu nyingine unaacha alama unaingia kwenye vumbi na jamani, tuko Tanzania tena huko. Lakini baadaye mnarudi kwenye kalami. Kwa hiyo nimeona hili la kwanza kwa sababu mko Botswana, ninyi kwa upande mwingine ni wadau wakubwa wa siasa na maendeleo ya nchi kama hizi. Utulivu niliouona kwa kweli niendelee kuwasihi sana kama Watanzania, na ninyi muendelee kuukuza tu utulivu huo, kwa sababu ndiko mlipo sasa hivi. Yakitokea kutokea hapa, wacha. Mtu kiatu anatamani akichomoe tu abaki anakimbia mwenyewe tu, anafikiri ndiye itamsaidia. Kwa hiyo mimi nataka nianze na hilo la kwanza, kwa sababu kwangu limenivutia sana, na bahati nzuri mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa naye salamu zake, nimewapongeza. Nikasema hapana, mama hajakosea. Kuna kila sababu. Mambo yenyewe sasa. Na hii nitaomba mnivumilie, maana nataka niende naisoma kwa sababu mambo yenyewe niliyaona ni matamu sana. Nataka nizungumze kidogo kwanza hali ya uchumi. Najua mnaijua jua, lakini sio vibaya tukairudia. Tanzania inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kujenga uchumi na kujiletea maendeleo. Tanzania yetu ni miongoni mwa nchi 20 zenye uchumi unaokua kwa kasi duniani, ikiwa na mfumuko wa bei wa asilimia 3.6 na kiwango cha kukua kwa pato la taifa cha asilimia 30. How old are you now? Happy birthday to you.